Kwa sababu mwisho wa siku mimi nimekuwa nabeba mzigo wa lawama. Baba Levo, wewe ndio umeachanisha ndoa ya Uchebe. Baba Levo, wewe ndio umeingilia katikati, umemwachanisha Shilole na Uchebe. Baba Levo, wewe sasa hivi ndio tumesikia umepindua meza uko unatembea na Shilole. Maneno yamekuwa ni mengi sana. So tumeongea na Shilole ambaye ndio CEO wa Shishi Gang, ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweza kudadavua kimoja baada ya kingine. Kwanza aelezee haya mambo yake ya huko nyuma ambayo yaliyotokea kati yake yeye na mume wake, ili watu wapate picha kamili, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeonekana kama tutakuja kuchekwa hapa mbele. Na mimi niwaambie wazi, ili ndo napenda mwende nalo. Nimemwambia Shilole amepewa talaka moja. Talaka moja inaitwaga talaka rejea. Kama atarejea kwa mume wake, ina maana hata apigwe na container akainalo humo humo ndani, asitushirikishe kwa kitu chochote, kwa sababu namna ambapo tumeingia katika hii vita kupambana na ukandamizaji wa wanawake, kupambana na namna ya Shishi Food inavyoshambuliwa au Shishi Gang, kwa sababu tunaposema Shishi Food tunamaanisha ni sura ya Shilole. Hakuna Shishi Food bila kuwa na Shilole. Hata leo hii Shishi akidondoka, ina maana Shishi Food na yenyewe itakuwa imefanya nini? Imedondoka, kwa sababu sura yake ndiyo picha yetu ya biashara. Nadhani tunaelewana vizuri. Na sisi watu wengine nimekuwa nikieleza kwenye interview mbalimbali, sisi watu wengine tumekuwa tunafaidika na uwepo wa Shilole akiwa salama salimini. Tumekuwa tunapata faida nyingi. Tumekuwa tunaongelea mambo ya kula kwa sababu tuna tufanye watu wafurahi wacheke, lakini sio kula tu, kuna mambo mengine mengi tu, fedha pamoja na vitu vingine kupitia Shilole tunapata riski, maisha yanaendelea. So tusingekubaliana na mtu yoyote ambaye anataka kuiporomola ile sura ya Shilole ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kupata nini, kujipatia kipato. Na nimemwambia Shilole kiherehere chake, kwa sababu wakati ananiletea kwamba amepata mwanaume ni bondia, nimemwambia mama, ninavyokujua utaumia. Kwa huyu bondia atakunyoosha. Ah, we acha tu hivyo hivyo, wewe njoo tufanye hivi. Akanilipia ndege nije niwe MC kwenye sherehe yake, nikasema hamna shida, nitakuja nifanye UMC, lakini nafsi yangu iko inakimbia, najua kwa wewe mwenyewe ni manguvu, makame nguvu, uje uolewe na makame nguvu, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba. Sasa kaolewa na bondia, bondia kampiga kampasua pasua. Sasa hivi tumtafutie tu mme fundi cherehani ili amshoneshone. Bwana tutafanyaje sasa? Ndio tutakuja kukifanya. So nimemwambia Shilole inabidi apambane, kama kweli ameamua kuachana na mume wake apambane apate hizo talaka zingine mbili ili zienee talaka tatu. Biashara hiyo imeisha moja kwa moja. Lakini kama ni talaka rejea na kama ana mpango wa kurejea, sisi hatuwezi kuzuia mahusiano ya mtu na mke wake ambao wamefanya nini, wameachana. Sisi kama watu wake wa karibu, au niseme mimi nijisemee binafsi, kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye kikao, tulisema kwenye kikao, sisi kama watu wake wa karibu ni kwamba kama atarudiana na mume wake, basi arudiane akiwa anajua mume wake ana tabia za aina gani, kwa sababu inaonekana aliolewa akiwa hajui mume wake tabia zake ni za aina gani. Mwisho wa siku amekuja kuzijulia tabia za mume wake ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? So kama atarudi, arudi, lakini asitupigie simu hiyo za usiku wa manane kuja kuangalia mtu madamu yamemjaa kwenye sura, hatutaki. Yeye madamu yakimtoka ajikongoje, ajiburuze, aingie kwenye gari, aende hospitali, ajitibu, tumkute yuko salama salimini, maisha yaendelee. Au tupigiwe simu amekufa, tuende tuchukue jeneza tumzike, tumwage pale Leaders, biashara hiyo imeisha. That is au so bwana. Lakini pia baada ya haya yaliyotokea, Shilole amefanya kazi, kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Amefanya kazi na G Nako, au sio bwana, ambayo tuna shoot video siku ya Ijumaa kwa kupitia vyombo vya habari. Tunapenda mtu yoyote ambaye anaamini ni msafi, yani kwa sababu tunataka watu wasafi, anaamini ni msafi, ni mzuri, ni handsome, anataka kuparticipate kwenye video ya Shilole hiyo siku ya Ijumaa ambayo itafanyikia hapa hapa Shishi Food, patatengenezwa, patakuwa ni sehemu ya ajabu sana. Siku ya Ijumaa afike mapema ili tumuone kama ana uwezo. So mtu anakuja na singlet lake kwa hapa kubwa, hatuwezi kukubaliana na mtu wa hivyo. So tuone kama anaweza ili aweze kuparticipate kwenye hiyo ngoma, kwa sababu ndio project yake mpya ambayo inakuja. And then baada ya hapo tumepanga kama sio Jumamosi, Jumapili Shilole aite vyombo vyote vya habari aje aongee nao kinagaubaga na aelezee nini kinachofuata kwenye ndoa yake, na ili naongea hapa ili baadaye mje mumuulize. Mnaelewa vizuri? Aje aelezee ni nini kinachofuata, watarudiana au ndio biashara imekwisha, anachukua hizo talaka tatu.
Na yeye kaenda kuchukua talaka moja, na maana ni kuonyesha kama ni nale nafsi atatuingiza kwenye matatizo, aibu gani itakayotukuta sisi. Umeona bana? Kutuonyesha nale nale. So bora amalizane naye moja kwa moja. So tumekubaliana tuna shoot video siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili Shishi ataita vyombo vya habari aongee nao. Nadhani mtakuja kwa wingi wenu kama mlivyokuja leo, muongee naye, mumuulize maswali yote ambayo mnanipigia simu kuniuliza mimi, ambaye kama vile mimi ndo nimepewa talaka sasa. Kwa BABA LEVO talaka ni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Mwisho wa siku ni bora ni hivi, nimewambia talaka ni moja na imeandikwa sasa talaka rejea. Anarudi kwa kweli. So tutawatangazia watu wote, nadhani tutatumia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitasaidia kuwatangazia taarifa ni watu wote, lakini pia tutatumia page zetu kupost kwamba tunaongea Jumapili au Jumamosi, ili muweze kuja mkusanyike hapa muongee na Shilole, msikie yaliyopo ndani ya moyo wake, msikie yale ambayo hamjayasikia. Kuna mengine hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Mimi niwaambieni kuna mengine hivi, ngoja tu niwapeni tu siri moja. Mlikuwepo kwenye msiba wa Ruge? Kwenye msiba wa Ruge nani alikuwepo hapa? Wote mlikuwepo. Shilole alivua miwani? Hakuvua, jicho lilikuwa limetoka. Jicho lilikuwa limevimba mle kwenye miwani. Kwa hiyo ilibidi avae miwani kuficha aibu kwenye nini? Kwenye msiba. Mnaelewa vizuri? Ilibidi avae miwani. So haya yote inabidi aje ayaelezee ilikuwaje na hizo picha zilipigwa mwaka gani, mwaka gani, mwezi gani, mwezi gani, tarehe ngapi, tarehe ngapi, ni matukio gani alihudhuria akiwa ametoka kupigwa. Hayo ndo maswali yanatakiwa tu mje mmuulize, yeye mwenyewe atakuja kufanya nini? Kuyajibu. Lakini mimi najibu kuwapeni tu udodoso. Siku ile ya msiba wa Ruge, Shilole ilibidi avae miwani nyeusi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa ngumi ya jicho, jicho lote limevia damu, halioni. Sasa haya ni mambo magumu sana ambayo atakuja kuyaelezea ili baadaye isije kamgeuka. Maana sasa hivi imeonekana alitafuta chanzo cha kuachana na mume wake ili mradi tu apate muda wa kudanga. Maana ndio nimeona kwenye my Instagram ameachana na mume wake ili apate muda wa kudanga. Hapana, kuna mambo magumu sana ambayo sisi hatuwezi kuyazungumzia, atakuja kuyazungumzia yeye mwenyewe. Lakini pia mjue kama kuna uwepo wa kitu kinaitwa Shishi Gang, ambao ni wazi kabisa kama ni gang ambayo itakuja kuendesha mambo makubwa sana katika sanaa yetu ya kuigiza, uchekeshaji na music. Kuna mtu yote ana swali kwenye hili? Tunaona wenzetu wako huku, mara ni balozi wa Voda, mwingine ni balozi wa Coca, huyo huyo ni wa Coca, mara si huyo kageuka ukoa wa Pepsi. Mbona hamsemi? Ila BABA LEVO tu mnataka kubana riziki yake bwana, nitakuwa kote. Ah, mnaacha yani. Wewe ndio unakuwa kelele sana wewe. Huo yangu. Kwa hiyo mimi kwangu hainidhuru kwa sababu mimi rafiki yangu ni Shilole. Na Uchebe ametukuta mimi na Shilole tayari tuna miaka zaidi ya 7 si 8. Tuko katika tunaendesha mahusiano yetu ya kawaida ya kazi na vitu kama hivyo. Wamepita watu wengi kabla ya Uchebe hajafika. Ifika kwa Uchebe tulikubaliana baada ya Shishi kung'ang'ania, tukakubaliana basi iwe ndoa. Mnielewa vizuri? Na Shishi leo atabidi aelezee gharama ya ndoa ilikuwaje. Maana bila kufanya haya mambo mwisho wa siku itakuwa ni vitu vya ovyo. Mje mmuulize nani aligharamia ndoa, ilikuwaje mahali. Ni vitu vya kuchekesha kwa kweli. Kuna vitu vinatokea maana huwezi kumpiga hata kofi mke wako. So mwisho wa siku wewe Shilole akija ndio atakuja kuelezea haya mambo. Ni mambo magumu magumu tu. Mtakuja kusikia mambo magumu magumu. Ni mambo ya hovyo. So ilipofika kwa Uchebe tukasema sasa iwe ndoa, na ndoa ikawa. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hivyo, makame nguvu, mtu amefikia hatua ameona bora aachie ngazi. Tulikuwa tunabishana naye. Mimi ni mmoja kati ya watu tulikuwa tunabishana naye kwamba hauwezi kuvunja ndoa, tulia na mume wako. Hatuwezi kubali ndoa ivunjike, tulia na mume wako. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba yeye alisema kama mnataka nife, endeleeni kunisukumiza mimi kwenye nini? Kuendelea na hii ndoa. Mimi nakufa naacha watoto wangu, na wewe BABA LEVO na pua yako utalia watoto wangu. Sasa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo, ina maana amefikia hatua ambayo sio. Uchebe ni mtu ambaye ana manguvu. Kwa hiyo mimi naona kwa Uchebe, kama Uchebe atanipiga mimi nitakachokifanya ni kukimbilia polisi. Ni kukimbilia polisi, watapambana na makame nguvu wenzake huko mapolisi. Yes. Mimi nguvu za kupigana na Uchebe sina. Lakini akinipiga nakimbilia polisi. Hajapost chochote. Kwamba bane usiposti kwa sababu mwisho wa siku sisi hatutaki kuona unaachana na mume wako. Kwa tulikomaa, lakini nimekuambia alichokuja kukisema kwamba kama mnataka mimi nife, au sio bana, endeleeni kuning'ang'aniza niendelee kuwepo katika haya mahusiano, au sio bana. So utafanyaje kabisa tuungane naye kwa pamoja kushirikiana kuhakikisha Kila kitu kinakuwa kiko vile ambavyo yeye anapenda kama ndugu yetu. Unajua kuna tunasema kwanza yeye ni bosi na yeye ndio mwenye uchumi, au sio bana? Katika kakundi ketu sisi wengine tuko oeae, tunategemea yeye mwenyewe upumuaji wake ndio tunapata riski. So tumejaribu kumshauri bosi, bosi amekomaa kwamba anaona bora aendelee na maisha yake. So kwa nini haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee? Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Uwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka, au so tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda Alikiba, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa Shulini Next. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sintokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema wewe Baba Levo kwa nini usingeenda kugombea Kigoma vijijini? Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi. Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa, au sio bwana? So all in all, kwenye hilo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki tu kwenye siasa tu mziki, mimi natafuta hela popote. Nachekesha, nakaa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambapo kuna hela mimi nipo, ili mradi ni halali na hainidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Nipangie cha kufanya. Kuna mtu mwingine hapo? Mimi nilisema hakuna mtu mwenye swali ambalo halina majibu.